Global Exclusive.
Mambo vipi mtazamaji wa Global TV? Mimi naitwa Gabi Mtanzania na hii ni exclusive interview na Mr. Manguruwe, mwamba kabisa. Kana mimi uweze kufahamu nini ambacho tunakwenda kuzungumza naye. Tajiri, mambo vipi?
Safi.
Nyama ni mwingi sana.
Namshukuru Mungu.
Nimeona kuanzia mawani, kodi ulizovaa, kiatu chini kimetulia.
Of course yote namshukuru Mungu kwa sababu mimi unajua mimi ni mseminari. Mimi ni mtu ambaye nimesoma seminari, ni mtu wa dini sana. Ndio.
Watu wanatamani kujua, unajua kuna wale watu wanamjua Mr. Manguruwe juu juu. Huyu jamaa alitokeaga wapi, ilikuwaje mpaka kaanza na mifugo na nini, lakini historia yake kwa kifupi ikoje?
Okay, mimi ni mtu wa Mbozi, Mbeya, lakini nimekaa sana katika nchi ya Thailand. Thailand kule ubwabwa unawekwa na nyama ya nguruwe, lakini pia wanaweka na mayai. Lakini kila kitu ambacho kinapikwa pale Thailand kuna kuwepo na nyama ya nguruwe. Nimekaa pale Thailand katika mji wa Bangkok, katika mtaa ambao unaitwa Sukuma Vita Soi, lakini pia nimekaa sehemu inaitwa Pattaya. Sasa kule Thailand nimekutana na kijana mmoja ambaye ni mfupi sana, hata kiunoni hanifiki. Lakini mimi nilikuwa na fedha ambayo hata milioni 500 haifiki, lakini hako kijana kenyewe kakawa na mabilioni ya fedha. Lakini nilipokafuatilia kaniambia kanafuga nguruwe. Kwa hiyo nilipata kuwa inspired sana kuona kijana mdogo mfupi hata kiunoni hanifiki, lakini yeye anafuga nguruwe na anapata pesa nyingi sana kwa sababu alikuwa ameshagundua soko la nguruwe. Sasa nilivyokuja Tanzania nilikuta, kwa sababu mimi ni mlaji mkubwa sana wa nyama ya nguruwe, nisema kwa kweli. Mimi nikaona kwamba hii ni fursa, kama watu wanakaa masaa mawili wanasubiria nyama ya nguruwe, na watu maeneo mbalimbali Arusha, Kilimanjaro, Dar es Salaam, mtu akiagiza nyama ya nguruwe dakika chache sana kusubiria, labda dakika 45. Kwa hiyo mimi nikaona hapana, haiwezekani. Wacha mimi nianze kufuga nguruwe ili kusudi nyama ya nguruwe ianze kuuzwa mtaani kama Dar es Salaam watu wanavyouza supu ya pweza. Kwa hiyo nikaona nianzishe biashara ambayo inaitwa Kijiji cha Nguruwe Project. Lakini pia nikaona ni attach na biashara nyingine ambayo inaitwa Nyama Pilau, ili kusudi tutembeze nyama pilau mtaani ambayo ni nyama ya nguruwe. Tunataka sisi maybe asilimia hata 90 ya Watanzania wale nyama ya nguruwe, na tutafanya hivyo kwa kuwashawishi hata wale ambao hawali, ukiachana na dini, lakini tupite nyumba kwa nyumba tuhakikishe kwamba watu wanakula nyama ya nguruwe kwa wingi, ili kusudi nguruwe ambao tunawafuga mamilioni ya nguruwe wote waweze kuwa consumed au waweze kuliwa hapa hapa Tanzania. Na hii inafanya kwamba hata kama unaishi kijijini, ukiwa umefuga nguruwe wako, hata ghafla tu uchinje nguruwe wako yule ghafla, alafu katakate mapande ya nyama ya shilingi 5,000 5,000, uanze kupita nyumba kwa nyumba. Nguruwe mwenye kilo 100 ukipita nyumba 400 nguruwe ishaisha. Kwa hiyo maana yake nyama ya nguruwe ni nyama ambayo inanunulika sana kiasi kwamba hata huhitaji mpaka iende kakae buchani muda mrefu ndio isha. Ndio maana unaona bucha za nguruwe ni chache sana. Unadhani kwa nini? Ni kwa sababu nyama ya nguruwe mtu akichinja tu automatically inaisha pale pale kwenye machinjio. Kwa hiyo mtu hahitaji tena kupeleka kwenye bucha. Ndio maana walaji wa nyama ya nguruwe ni wengi sana, lakini bucha za nyama ya nguruwe ni chache sana.
Umeachika mara 16 kwenye mahusiano yako, sababu kubwa ilikuwa ni nini?
Kwa kweli niseme kwamba Tanzania kwanza kabisa tuseme kwamba nawaambia vijana wa Kitanzania watafute pesa. Kwa sababu kuna kipindi nilikuwa nafanya kazi katika baadhi ya taasisi za fedha. Sasa nilivyoacha kazi kwenye taasisi za fedha, nilipata kuwa na uchumi mmoja mdogo sana. Nilikuwa naishi pale Vingunguti. Sasa ikatokea mke ambaye nilikuwa nimemuoa Of course nilikuwa na wake 6 kipindi hicho. Lakini kawa kila mke nikienda naye nataka labda ni enjoy chochote kile kutoka kwake, ananiambia wenzako hawafanyi hivyo. Yaani maana yake inaonyesha kwamba mapenzi siyajui. Kwa hiyo nikagundua kwamba hapa siri kubwa ni kukosa pesa. Kwa hiyo ikawa kwa sababu nilikuwa sina pesa, of course nilikuwa hata kumiliki milioni 50 ilikuwa ni ngumu. Nikagundua kwamba inabidi kutafuta pesa. Lakini pia kama haitoshi, baadaye baada ya kujipata, nilijitafuta kwa miaka mingi kidogo. Nilikuwa nakaa pale Vingunguti, mtaa unaitwa Faru. Na nilikopa chakula cha shilingi 3,000, nimekuja nimekilipa baada ya miaka takriban 14.
Kwa mama ntilie hiyo.
Kwa mama ntilie mmoja yuko pale karibu na kanisa fulani la TAG pale Faru Jeuli. Faru. Kuna timu pale ndio Faru Jeuli, ni timu ambayo nilikuwa naishabikia sana kwenye ndondo whatever. Kwa hiyo kile kipindi nimekaa yani nilikuwa namuona mama anayeuza chakula, nilikuwa namuona ni mama mmoja kama amejipata sana, anayeuza chakula ambacho mtaji wake ni 14,000 15,000. Nilikuwa naona amejipata sana kiasi kwamba kuna mwanamama pale Vingunguti nitaka nioe mtoto wake. Lengo langu ilikuwa ili niwe nakula bure. Yaani nioe mtoto wa mama ntilie ili niwe nakula chakula bure.
Kwa mkweo.
Kwa mkwe. Of course alikuwa ananiita mkwe. Ikawa kila siku nikipita pale nasema mkwe. Kwa hiyo hata kukopeshwa chakula shilingi 3,000 nilikopeshwa kwa sababu huyo mama pia nadhani aligundua kwamba huyu bwana ana akili. Ilikuwa kunikopesha chakula haoni shida sana. Ndio maana mpaka nibaki na deni la shilingi 3,000. Ilinichukua takriban miaka 14. Lakini baada ya kujipata pia ikawa ni changamoto. Hapo ndio nashindwa kuelewa kwamba wenzetu jinsia nyingine sijui wanataka nini. Baada ya kujipata ikawa nikioa mtoto wa mtu, nikikaa naye labda mwaka mmoja, miaka miwili, nimezaa naye mtoto mmoja wawili, baadaye anasema huyu mwanaume siwezi kukaa naye. Wanamuuliza kwa nini? Kwa mwanaume gani yuko busy kiasi hichi? Kwa sababu mimi muda wote ni nginja nginja, niko leo Mwanza, kesho wapi wapi wapi, na muda wote niko kwenye mabanda yangu ya kufuga manguruwe huko Dodoma. Lakini pia niliendelea kuoa na kuoa mpaka sasa hivi wamebaki wake wanne tu. Na wake wanne hao sasa hivi nimeona tu angalau kila mmoja angalau kila wiki niende kwa mke mmoja nilale, kwa mke mwingine nilale, kwa sababu muda mwingi nakuwa busy kwenye kuangalia manguruwe. Unajua na nguruwe wakubwa sana. Lakini niseme kwamba ili jina la Mr. Manguruwe nilikuwa situmii. Nilianza kulitumia baada ya kuna kamama fulani pale Dar es Salaam kafupi sana, nikazee Boko I think. Ni kanashabikia hii mchezo wa mpira wa miguu na nikashabiki kubwa sana ka Simba.
Mama Boko.
Mama Boko. Mama Boko. Kuna siku yule mama alinishambulia.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number regi mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia mhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.